Mshukuru Bwana jioni njema kwa vile yeye ni mwema, anatupenda, anatufikiria mema. Yeye ni Mungu mwema, ni Mungu mwenye uwezo. Utafungua kinywa chako siku ya leo na utafungua roho yako siku ya leo, kwa maana amekukusanya, kwa maana yeye ni mwema, yeye ni mwema, yeye ni wafadhili. Mwambie ni asante jioni njema, mwambie ni asante jioni njema, mwambie hakuna mwingine kama yeye. Yeye ni Baba na ni Mungu. From beginning to the end, and no one for argument. You are God all by yourself. You are God, you are God. From beginning to the end, there is no place for argument. You are God all by yourself. You are God, you are God. From beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself. You are God. From beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself. You are God, you are God. From beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself. You are God, you are God. From beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself. You are God. From beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself. Mwambie asante jioni ya leo. Mwambie hakuna Mungu mwingine katikati yako. Hakuna Mungu mwingine kwa maisha yako. Yeye ndiye Baba na ndiye Mungu. Hakuna Mungu mwingine. Hakuna mwingine katika maisha yetu. Tunatangaza hakuna mwingine. Hakuna mwingine kama Baba. Hakuna mwingine kama Mungu. Hakuna mwingine anaweza. Wewe unaweza yote. Wewe unatosha. Tunakutukuza. Tunakuabudu. Tunakushukuru. Kwa maana hakuna mwingine. Wewe Baba ndio unatosha. You are God all by Yetu.
Oh, yes.
Hakika wewe ni Bwana ambaye anatupenda na kutujali.
You are great God, oh, yes.
Tunasema wewe ni Mungu mkuu katika maisha yetu.
You are God.
You are the Lord who is the most high.
Oh, yes.
You are the King of glory.
Yes, Lord.
You are the Lord of lords.
Yes, Jesus.
Tumekaa mbele zako siku ya leo.
Yes, Lord.
Tumekuja kwako Baba yetu.
Yes.
Kwa sababu wewe ndio uko na majibu ya maisha yetu.
Yes.
Asante kwa upendo ambao uko nao katika maisha yetu.
Yes, Jesus.
Nanyenyekea mbele zako jioni njema.
Yes.
Tunaalika Roho Mtakatifu siku ya leo.
Yes.
Katika jina la Yesu Baba tumeamini.
Amen.
Amen. God bless you. Pigia praise and worship makofi kwa kazi mzuri ambayo wamefanya. Mungu amewajalia, amewaleta mpaka hapa siku ya leo. And we thank God because he's the most high. Hallelujah. Amen. Yeye ni Mungu ambaye ni mkuu katika maisha yetu. Yeye ni Mungu ambaye ni mkuu katika dunia yote. Hakuna mwingine tunaweza linganisha na yeye. Tunamshukuru kwa ukuu wake. Hallelujah. Kwa hivyo tumeimba tukasema, you are the Lord most high. Hakika wewe ni Mungu ambaye ni mkuu. Wewe ni Mungu ambaye ameinuliwa. Hallelujah. So tunashukuru Bwana, nimeokoka jioni ya leo. Amekuwa msaidizi wangu, amekuwa msaada wangu, amekuwa karibu nami, na namshukuru kwa yale ambayo ametenda. Hallelujah. Nilikuwa nafikiria kwa nini Waisraeli waliendea jangwa, wakapitia kwenye jangwa for 40 years, na yet Mungu akawasaidia. Hallelujah. Kwa nini hangewachukua na apeleke nchi ambao walikuwa wanaenda? Why did they have to go through the wilderness? Bwana asifiwe. Hallelujah. Alikuwa na uwezo. Biblia inasema kutoka Misri mpaka nchi ya ahadi ilikuwa safari ya siku 40. It was a journey of 40 days. Bwana asifiwe. Na ni kweli wakati Musa alituma wapelelezi walienda for 40 days na wakarudi. Bwana asifiwe. Lakini actually hiyo safari ilikaa miaka 40. Bwana asifiwe. Na nilikuwa najiuliza ni kwa nini Mungu alisema, ama Biblia inasema ni kwa vile walikuwa na roho gumu. Bwana asifiwe. Na Mungu aliona akiwapeleka hapa karibu, wakikutana na maadui hawataweza kupigana na wao. So he decided kuwapeleka njia kubwa, hata kama ni njia ambayo haifai. Bwana asifiwe. Hawakuwa na nguvu ya kupigana na maadui. The Bible says kama wangekutana na maadui wangerudi nyuma. Na tunaona ni kweli katika maandiko walikuwa wanauliza maswali wakisema wanataka kurudi. Bwana asifiwe. So katika hii maisha safari yako inaweza kuwa fupi ama mrefu kulingana na roho yako na vile uko mwaminifu. Bwana asifiwe. If you are obedient to God, kama unatii Mungu, safari yako ya kubarikiwa, safari yako ya kuinuliwa inaweza chukua siku 40. Lakini kama wewe ni kichwa gumu, safari yako itachukua miaka 40. Mpaka mambo mengine nginya mwĩtĩo thire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpaka kiburi kiisha katika maisha yako na kujiona na kujipenda. Haleluya. Kuna mama Mungu anakupitishia kwa jangwa mpaka ufike mahali useme tiga no Ngai ndĩhokete thĩ ĩno, ndirĩ mũndũ ũngĩ. Tomorrow you see a miracle. Bwana asifiwe. Ukifika mahali unasema sina mtu wa kunisaidia, hakuna mtu wetu, sina mtu ninategemea, let me tell you, kesho yake unamuona Mungu na safari inakuwa fupi. Lakini bado kama unajishikilia kwa mambo mengine, safari inaweza kuwa miaka 40 mpaka roho yako alisema nitawapitisha hiyo njia mpaka nginya andũ amwe makue. Haleluya. Kwa sababu alisema I want to take a different generation to the land. Bwana asifiwe. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu asirefushe safari yako in the mighty name of Jesus Christ. Amen. May your not journey be for 40 nights, 40 years. Yako iwe ya siku 40 katika jina la Yesu Kristo. Ongeza miaka 40 kwa sasa. Ukipatiwa gari sasa utapeleka wapi? Hata macho haitakuwa inaona bali. Bwana asifiwe. But I know God will bless you because you are obedient people na unazidi kutii Bwana. Hallelujah.
Jioni ya leo nataka kunena kidogo kuhusu the wonderful works of the anointing. Wonderful works of the anointing. Kazi ambayo ni ya ajabu ya upako. Bwana asifiwe. Nilikuwa najiuliza hivi, wale watu wote Yesu waliponya, kama hangeenda kwao, maisha yao ingekuwa namna gani? Kama Yesu hangeenda kwa Lazaro, Lazaro hangefufuliwa, so angebaki kuwa kaburini. Haleluya. Kama Yesu hangeenda kwa watu kama Zacchaeus, Zakayo ambaye alipanda juu ya mti, kama hangekutana na Yesu, angeishi akiwa mwenye dhambi. Yule mtu ambaye alikaa katika Bethsaida miaka 38, alikuwa anaenda 39th year. Kama angekutana na Yesu, angekaa pale na akufe. Bwana asifiwe. Yule mama ambaye mtoto wake alikuwa amekufa na anaenda kuzikwa, kama angekutana na Yesu, angezika mtoto na angekuwa mjane ambaye hana mtoto. Kwa maana Biblia inasema alikuwa mjane ambaye ako na mtoto wake amekufa. Bwana asifiwe. So inaonekana wakati Yesu aliingia, kuna mambo ilibadilika katika maisha ya watu fulani. Kuna watu walifufuliwa, kuna watu waliponywa. Bartimayo alikuwa kipofu, lakini Yesu alipokuja akamfungua macho. So kuna kazi ambayo upako ule Yesu alikuwa nao ulifanya, kwa maana alisema in Luke 4 verse 18, the Spirit of the Lord is upon me, he has anointed me. Roho wa Bwana ako juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Akaendelea kufanya kazi ambazo ni za kutiwa mafuta. Bwana asifiwe. Siku ya leo Roho Mtakatifu ama upako ambao unatembea katika maisha yako ama kwa mtumishi wa Mungu, kuna kazi huo upako unaweza fanya katika maisha yako. Amen. Na hizo kazi ndizo ningetaka tuone siku ya leo, kwa maana there are works of the anointing. Kuna mambo ambayo inatendwa na upako. Kuna mambo ambayo inatendeka kwa yule mtu anajiunganisha na mtu ambaye amepakwa. Bwana asifiwe. Hosea 12 verse 13, the Bible says, and by the prophet the Lord brought Israel out of the Egypt, and by a prophet he preserved them. Na kwa nabii Bwana alitoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa. Bwana asifiwe. So Israeli hangetoka Misri kama sio nabii. Amen. Tunaelewana? Kama sio nabii alitumwa kwa jina Musa, Israeli hangetoka Misri. Biblia inasema Hosea 12:13 ni kwa nabii ambaye alitoa Israeli kule Misri. So ni Mungu aliwatoa, lakini alipitia kwa nabii. Bwana asifiwe. Tena miaka 40 ni nabii aliwahifadhi Wanaisraeli. It's not only to make them come out Egypt, but he also preserved them. Aliwahifadhi kupitia nabii. Sio Mungu yeye mwenyewe aliwahifadhi, lakini aliteua nabii ili akaweze kuwahifadhi. So kama Musa hangefika Misri, Wanaisraeli hawangetoka, walitolewa na nabii. Wakiwa jangwani, kama hakungekuwa na nabii, hawangehifadhiwa. Wakitaka maji walikuwa wanaenda kwa nabii. Tunataka maji ya chupa, tumechoka na maji ya mto. Wanatolewa maji ya chupa kwenye jiwe. Bwana asifiwe. Wanakaakaa wanasema hatujakula nyama, wanasema tunataka nyama, na wanasema walikuwa wanakula nyama. And we know Misri hakukuwa na nyama. Wanasema tunataka nyama, wanaenda kwa nani? Sio kwa Mungu, wanaenda kwa nabii. So kuna kitu nabii alikuwa amebeba kwa ajili ya Wanaisraeli. Bwana asifiwe. Wakisema wanataka mkate, wanaenda kwa nabii. Hata wewe naona kuna vitu utapokea 2021 in the mighty name of Jesus Christ. Kwa hivyo Mungu akitaka kubariki mtu, anampatianga mtu ambaye ako na upako. When God wants to bless somebody, he gives him somebody who is anointed. Kwa maana kuna mambo lazima ifanyike kwako kupitia kwa mtumishi, lakini ni Mungu anakubariki. Wanaisraeli hawangetoka Misri hata kama walikuwa na jeshi. Walihitaji mtu ambaye anaitwa nabii. Hawangehifadhiwa, walihitaji nabii. Bwana asifiwe.
So matendo ya nabii ama matendo ya anointing ni gani? Wonderful work on anointing. Number one, anointing itakuokoa kwa watu ambao ni wabaya. Second Kings 1:10. Nitasema mambo matatu mawili. Second Kings 1:10. And Elijah answered and said to the captain of 50, "If I be the man of God, let the fire come down from heaven and consume thee and thy 50. And there came down fire from heaven and consumed him and his 50. Elijah akamjibu akamwambia yule akida wa 50, "Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni uteketeze wewe na 50 wako." Moto ukashuka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Elijah alikuwa anatafutwa na watu wakiwa na bunduki, watu wakiwa na mikuki, wakiwa na mabomu. Haleluya! Kulikuwa na Land Rover. Unaonaga maaskari vile wanakujiaga mti. Haleluya! Wakakuja wakiwa 50 na mkubwa wao. They were armed. Haleluya! Walikuwa wako na silaha, lakini akawajibu kwa sababu alikuwa amekaa mahali juu. Wakamwambia, "Elijah, mtu wa Mungu, mfalme amesema uteremke." Naye ndipo alijibu, akawaambia, "Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, if I am anointed." Bwana asifiwe. Moto na ushuke. Leo naona moto ukishuka kwa maadui wako in the mighty name of Jesus Christ. Walikuwa pale na bunduki zao na magari yao, na mtu wa Mungu alikuwa pale tu anakula jojo, ama anakula popcorn, sijui alikuwa anakula nini, lakini hata hakuenda fasting. Nataka uone vile anointing inaweza fanya katika maisha yako. Hata hakufunga siku, maundu mangĩ gũtikorwo na thikũ cia kwĩhinga. Mambo mengine itatendeka katika maisha yako, hautakuwa na wakati wa kujifunga siku 3, hautakuwa na wakati wa kupigia pasta simu. Inahitajika udeal na wao there and then. Pokea nguvu ya kudeal na wao katika jina la Yesu. Hangeitisha backup ya praise and worship, wakuje nyuma yake wa worship ili roho ateremke. Hakukuwa na wakati. Unatakikana saa hii, saa hii na saa hii, na watu wako hapa na wamejihami. But there is the power in anointing to deliver you from armed people. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Kuna nguvu ya kuzuia wewe watu hata wakiwa na silaha, hata kama anapiga watu wale wengine geta. I want to tell you, when the anointing is on you, even people who are armed, they cannot harm you in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Akawaambia, kama mimi ni mtu wa Mungu, si mimi mmeniita mtu wa Mungu, kama mimi ni mtu wa Mungu, moto utoke mbinguni na uteketeze nyinyi. Biblia inasema moto ukatoka mbinguni na ukawateketea. I prophesy to you in 2021, kuna moto unashuka katika familia yako, kuna moto unashuka katika watoto wako, kuna moto unashika mahali uko, na huo moto unateketeza yeyote ambaye anataka kukudhuru in the mighty name of Jesus Christ. I declare in the name of Jesus Christ, yeyote ambaye ananitafuta, moto ushuke kutoka mbinguni na umteketeze. Tuendelee. Moto ushuke kutoka mbinguni. Moto ushuke kutoka mbinguni na uteketeze 50 na mkubwa wao. Naona moto ukishuka. That is the wonderful work. Usijali wale waganga ambao wako jiji hili. Unajisumbua majina yao, unataka kujua ni akina nani. Ya nini? Tangaza katika jina la Yesu. Ikiwa kuna mganga yeyote ako karibu na mimi, ako karibu na nyumba yangu, moto ushuke kutoka mbinguni katika jina la Yesu na umteketeze. Anakaa akichomeka katika jina la Yesu. There is fire in anointed people. Kuna moto kwa watu ambao wako na anointing. Hata wewe hiyo moto ni yako, kwa sababu Yesu alisema mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yenu. Kila mtu ambaye ako hapa, you are a candidate of possessing fire. Receive the fire of the Holy Ghost in the name of Jesus Christ.
Wanastahili wakikuja kwako wanawashawashwa, wanasikia wako uncomfortable. Hata mtu ukimuuzia akiwa na hirisi na akiwa na gethito, akikaribia watoto wako anasikia amewashwawashwa, anashindwa nini kitu ni nini. Haleluya! Na ukiona watu unakaribia na anaanza kuwa na confusion, wanaanza kuangalia mambo, hawataki kukuangalia na macho, ni kuchoma unawachoma katika jina la Yesu. Akasema kama moto iko ikuje. Kutoka leo kuna anointing ambayo inafanya kazi na inashusha moto katika jina la Yesu. Mapepo hayana nguvu katika maisha yako in the mighty name of Jesus Christ. Haijalishi wamekuja wakiwa wangapi, na naongea mambo ya kiroho, na haijalishi wametumwa wakiwa wangapi. Akasema ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke katika jina la Yesu. Pokea moto kwa anga yako kutoka leo, ambao utakuwa ukitisha katika jina la Yesu. Receive the fire of the Holy Ghost which will be releasing in the mighty name of Jesus Christ. Na moto ukikuja kunajulikana bichi na bivu. Ile ambayo haijaiva inaiva kwa moto. So hata moto ukikuja, ikiwa haujasimama vizuri katika kiroho, hiyo moto inaondoa mambo yote ya kishetani na mambo yote ya ibilisi katika maisha yako, na unaweza simama vizuri kwa sababu moto umekuja. So moto unakuja kutusaidia sisi wenyewe hata dhidi ya maadui wetu. The wonderful work. May you be delivered in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Pokea katika jina la Yesu. Biblia inasema Second Kings, wonderful work of anointing. Second Kings 2:22. Second King 2:22. Yeye ni agent. Yeye mwenyewe. Number 2, agent of improvement. Yaani yeye ni msaada wako wa kukuimprove. Sasa improvement ni nini kwa Kiswahili? Kukusongesha. Amen. Hallelujah. Tunaelewana? Agent of improvement. Verse 19. And the men of the city came unto Elisha, and behold, I pray thee, the situation of this city is pleasant, as my Lord sees, but their water no, the ground is barren. Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. And he said, bring me a new cruse and put salt thereon. And they brought it to him. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. He went forth and the spring of the water, and cast the salt in there, and said, thus saith the Lord, I have healed these waters. There shall be no be from hence any more death or barren land. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana amesema, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. So the water was healed unto this day, according to the saying of Elisha which spoke. Maji ikaponywa hata leo, sawasawa na neno alilonena Elisha. Agent of improvement. Wakasema wazee wa jiji, kijiji chetu ni kizuri, wasichana ni warembo, wako kazi, wazee na wamama wote ni wasawa. Our city is good, lakini iko na shida, maji yake sio mazuri, na mahali maji imeharibika hakuwezi kuwa na kitu kizuri. Akasema nini? Kuna kupooza, kwena udhata. Bwana asifiwe. Mifugo ikikunywa inapooza, tukipanda mahindi inapooza. Mtu akipata kazi miezi mbili, mwezi wa tatu anafutwa na anaambiwa ameiba pesa.
Mingi hata kuliko ile alikuwa analipwa. So anatoka anaenda bila mshahara. Bwana asifiwe. Wengine walikuja Nairobi kutafuta kazi, yule alikuwa amewaita, walipofika akazima simu, maji imepooza. Haleluya! Hata hawajui nani. Wanaanza vizuri, andũ nĩ athaka na nĩ ega, no maĩ nĩ marũrũ. Unaelewa? Na hiyo maji inafanya wasichana wetu hawawezi olewa, vijana wetu hawawezi oa, pombe imewafanya wapooze. Kila jiji iko na shida yake. Hiyo ndio point yangu. Kila jiji na kila mji, o mũciĩ nĩ ũrĩ kĩonje kĩaguo, ona kwanyu gũkĩrĩ kĩonje, onokorwo ti gĩa gũtindĩkwo na wheelchair. Kila boma iko na kiwete yake. Hata kwetu kuko naye, na sio kiwete wa kuvurutwa. Kila mtu, kila jamii iko na shida yake, kila nyumba iko na shida yake. Lakini anointing ikakuja. Anointing ikuja katika jina la Yesu. Wakapata mtumishi wa Mungu, wakamwambia, vile unaona wasichana wetu ni wazuri, wazee wetu ni wazuri, vijana wetu ni wazuri, jiji letu ni mizuri, lakini tuko na shida moja, shida ya maji. Bwana asifiwe. Akawaambia walete chungu mpya, akaweka chumvi yao, chungu ilikuwa yao, chumvi ilikuwa yao, lakini kuna kitu mtumishi wa Mungu akaongea maneno kutoka kwa Mungu. Ile kitu umebakisha, chumvi ni yako, chungu ni ya, chumvi, chungu ni yako, nyũngũ nĩ yaku, maĩ nĩ maku, na cumbĩ nĩ waku, kĩrĩa ũtigĩtie nĩ kiugo kuma kwĩ Ngai, na nĩkĩo kĩroka mũthenya wa ũmũthĩ. Pokea katika jina la Yesu. Chumvi ilikuwa yao, sio ya Elisha. Chungu ilikuwa yao, sio ya Elisha. Maji ilikuwa kwao. Siku ya leo kuna neno inakuja katika maisha yako, na hilo neno linabadilisha. Elisha akasema, Mungu amesema kutoka leo nimemaliza na nimeponya maji haya. Mtumishi wa Mungu na anointing inaweza ponya maji yako siku ya leo. Chochote ambacho ni chungu katika maisha yako, chochote ambacho kinaleta utasa katika maisha yako, I speak to it now in the mighty name of Jesus Christ. Let the water be healed in your family in the mighty name of Jesus Christ. Maji ikaponywe, lakini nyũngũ nĩ yaku, cumbĩ nĩ waku, maĩ me gwaku, kĩrĩa ũgũtigĩtie ni neno la nani? Ni neno la Mungu. Akasema Mungu amesema maji haya yameponywa, na mpaka wa leo maji ikaponywa. Kwa maana mafuta ikiwa hapa inafanya improvement. May your life be improved from today in the mighty name of Jesus Christ. Kile kinakaa kinaleta shida kwa watoto wako siku ya leo, anointing tunaituma ikaweze kuliondoa katika jina la Yesu Kristo. Maji ilikuwa mzuri, jiji lilikuwa mzuri, lakini maji ilikuwa mabaya. Akabadilisha maji ili jiji liwe mzuri na maji iwe mzuri. Naona familia yako ikibadilishwa, ndio wewe uwe mzuri na watoto wako wawe wazuri. Pokea katika jina la Yesu. Naona pesa zako zikikuja na baraka ikikuja, ndio wewe uwe mzuri na pesa yako iwe mzuri katika jina la Yesu. Mafuta ama Roho Mtakatifu ana improve maisha yetu ili jiji liwe lizuri na mambo iwe na maji iwe mazuri in the mighty name of Jesus Christ. Chochote kina need improvement katika maisha yako siku ya leo, na release mpako wa kuimprove katika jina la Yesu. Hallelujah. Nazungumzia nyumba yako siku ya leo ikiwa ina require improvement, natuma Roho Mtakatifu huko na uwezo wa kuleta ubadiliko katika jina la Yesu. Mabadiliko ndio improvement. Akasema jiji liwe mzuri na maji iwe mzuri. Anointing do wonderful works. Bwana asifiwe. Mafuta inafanya kazi katika maisha ya watu. Anaweza kukuangalia mtumishi wa Mungu akwambie kutoka leo usisumbuke tena. Hana shida na wewe, lakini kile ameongea ni neno kutoka kwa Mungu libadilishe maisha yako in Jesus mighty name. Number 3, verse 7. Pale pale tulikuwa tunasoma. Now let us go to chapter 4. Second King chapter 4 verse 7. Verse 1. Now there cried out a certain woman of the wives of the prophet unto Elisha, saying, Thy servant my husband is dead, Thou know that thy servant did for fear of the Lord, and the creditor is come to take unto him my two sons to be bondmen. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wanabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wangu alikuwa mcha Bwana, na alimuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili watumwa. And Elisha said unto her, What shall I do for thee? Tell me what thou hast in thy house. And she said, Thy handmaid has not anything in the house save the pot of oil. Elisha akamwambia, akasema, enda, verse 3, enda ukatake vyombo huku nje kwa jirani wako wote, vyombo vitupu, wala usikate vichache. Nataka kusoma mstari wa 7. And it came to pass, when the vessels were full, she said to her son, Bring me yet a vessel. And she said unto her, There is no a vessel more. Ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna vyombo. Verse 7. And she came and told the man of God and said, Go sell the oil, pay the debt, live thou and the children of the rest. Huyu ni mama ambaye alikuwa na deni, na bwanake alikuwa pastor. Pastor ndio tunaelewa. Na akakufa, na wale ambao alikuwa na madeni yao. Huyo pastor sio kama wa kanisa hili letu. Bwana asifiwe. Amen. Na ni vizuri kuchunga pastor wenu asiwe na madeni ya watu, kwa sababu akikufa mtajua tu na mtasaba. So pastor wao akakufa, na yule mtu ambaye sijui kama ni Gubato, sijui kama ni Shylock, sijui kama ni bank, akakuja anataka kuchukua watoto. Na mama akaenda kwa Elisha, kwa sababu alienda kwa bishop sasa, kwa sababu pastor amekufa na watoto wanakujiwa. Akamuuliza, uko na nini? I want to tell you today, kile kidogo ambacho uko nacho, hicho ndicho Mungu anatumia. Na mafuta ama anointing inatafuta mtu ako na kakitu kadogo tu, sio mingi. Bwana asifiwe. Jawabu yako haitoki nje. Elisha hakuwa na kitu, alimuuliza, what do you have? Mama akajaribu kufikiria, TV tumeuza, kiti tumeuza, friji tumeuza, lakini huyu mzee alikuwa mzuri, alikuwa amenunua mafuta mingi, na baada ya kufa mafuta ilikuwa imebaki. So akamwelezea ni mafuta kidogo tu iko naye. Akamwambia, enda uombe vyombo tupu. This is where prosperity is coming. Kuendelea kwako mbele, kubarikiwa katika fedha, kunaunganishwa na mtumishi wa Mungu. Huyu mama alikuwa tu na mafuta kidogo, lita 1 ama 2, hata tuseme nusu lita, lakini sasa ametafuta usaidizi kutoka kwa manabii. Bwana asifiwe. Wakati alifika kwa Elisha, Elisha akamwambia, hiyo mafuta yako kidogo hautasumbua watu, usiombe mafuta, enda uombe vyombo, thiĩ ũhoe mĩtũngi. Bwana asifiwe. Na nataka uone, ili uweze kubarikiwa katika maisha yako, kuna kitu lazima ufanye. Elisha hakumwombea mafuta iongezeke, alimwambia uko na kazi ya kufanya, go and borrow vessels. Bwana asifiwe. Watu wengi Mungu anataka kuwabariki, lakini hawataki kwenda kuomba vyombo. Wanataka pastor waombee vyombo na akae chini amwage mafuta iongezeke. Lakini mama aliambiwa, hata kama nataka kukusaidia, kuna kibarua. Nataka kuona imani yako. And God want to see your faith in the mighty name of Jesus Christ. Hata leo Mungu anataka kuona imani yako. Mtu kuambiwa ako na mafuta na chupa kidogo, alafu anaenda anaambiwa enda uombe mitungi. Hiyo ina require na inahitaji imani. Mũndũ wĩna maguta manini acoka agathiĩ kũhoya mĩtũngi ya rita 20 na arahoya itũra Na ni watu ambao wanamjua ni maskini, andũ arĩa mamũcambagia, wale wanajua watoto wake walichukuliwa, hao hao ndio wanatumwa kwao, anaambiwa enda ukaombe. Huyu ni mtu wa imani. May God make you somebody, a man or a woman of faith in the mighty name of Jesus Christ. Mũndũ gũthiĩ kũhoya indo na nĩ maguta manini namo, ũcio nĩ wĩtĩkio. May God give you such faith in Jesus' mighty name. Lakini akasema tuliambiwa tuombe vitu za kuchotea mafuta. Akaenda akaomba, akajifungia na watoto wake. Biblia inasema akamwaga mafuta, ile kidogo ikaanza kujaza ile mingi. Bwana asifiwe. Mundu atongagio nĩ ũndũ wa kĩrĩa enakĩo kwa gwĩka atĩa? Kuongerereka. May you prosper in Jesus' mighty name. Kile kidogo kilikuwa kinajaza zile kubwa, sio ile kubwa inajaza zile ndogo. Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Kĩrĩa kĩnini nĩkĩo kĩongagĩrĩra na nĩkĩo kĩingĩhagia iria nini. Ngiri yaku ĩna Elisha na guoko-inĩ kwa Elijah no ĩtuĩke milioni 1. Pokea katika jina la Yesu. Kĩndũ kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo kĩ moko-inĩ ma maguta, kitu hiyo ndio inajaza zile zingine. Lakini kwa dunia ni yule ako nazo anapatia yule hana. Lakini kwa ulimwengu wa kiroho kile kidogo na neno la mnabii inaweza jaza. Naona mambo yako ikijaza katika jina la Yesu. Ikajaa yote mpaka akauliza vijana, kuko na ingine? Wakamwambia hakuna. Hapo hapo rĩrĩa gũtarĩ kĩndũ gĩa kũihũrio, there is no prosperity. Wakati hakuna mtu empty na kitu empty, mafuta ikakosa kutoka. Unataka kubarikiwa, you must be thirsty for God. Lazima uwe empty. Unataka kujazwa, unataka kuendelea, lazima uambie Mungu, I'm always empty. Sunday ukikuja uwe empty, utajazwa katika jina la Yesu. Na ile inakujaza sio lazima iwe nono na iwe fupi na iwe around na iwe nyeusi ama iwe nyeupe. Ũrĩa ũrakũihũria to nginya akorwo ena kĩũga, no akorwo atarĩ kĩũga, lakini anointing inatoka kwa dogo kwa sababu ya neno la mnabii. Akarudi akaenda akauliza Elisha, tutafanya nini? Akaambiwa enda uuze, ulipe deni na ingine uweze kujifanya nini, kukaa naye. Nataka nikwambie siku ya leo, Mungu anataka kukuprosper. Ngai nĩarenda kũrathima mbeca ciaku. Mungu anataka kubariki biashara yako. Mungu ako na kusudi la ulipe madeni na ukae na pesa ingine kwa mfuko. Lakini hilo inatoka wapi? Neno la mtu ambaye ametiwa mafuta inaweza toa wewe kwa madeni, na huyo mama akakuwa supplier. Ndio Bidco ya siku ya leo ilitoka kwa hiyo mama. Bidco ũrĩa wonaga harĩa aimire kwĩ ũ? Kwĩ mũtumia. Na Elisha ndiye alikuwa mtu wa kwanza kutengeneza Bidco. Elisha kwa mama ambaye ni mjane ndiye alikuwa wa kwanza kuandika, sijui alikuwa anaitwa nani, oil refinery. Alikuwa ameandika hapo mama yule Mrs. Pastor, kwa sababu alikuwa amekufa. Naona jina lako ikibadilishwa siku ya leo. Wanakujua kwa madeni, wanajua wewe kwa shida, wanajua wewe kwa mambo mabaya, lakini leo watakujua kwa miujiza ile ambayo umepigiwa na yale mambo ambayo uko naye. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Kuma gũtahwo nginya kwendia maguta nĩ kiugo kĩa Elisha, na kiugo kĩu kĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Pokea katika jina la Yesu. Wonderful work of anointing. Leo unaweza kuwa hauna kitu, but I'm telling you, upako ukikuja kwako na neno la Mungu likizungumzwa na aliyetiwa mafuta, unabadilishwa, unakuwa oil refinery. Mtu ambaye alikuwa bankrupt, from bankrupt to oil refinery in one day. Hiyo ndio muujiza. Pokea katika jina la Yesu. Wonderful work of anointing. Anaweza fanya wewe milionea kesho ukiamka, sio kwa nguvu na uwezo, ukijifungia tu ufanye vile amesema. Huyo mama alitokezea akaanza kutafuta wale walikuwa wanamtafuta, wakashindwa huyu mama anaongea namna gani? Kwa maana anasema mafuta ya salad, inaitwa ya salad. Huyu ndarĩaga maguta marĩa ma yellow mũrĩaga. Alikuwa anauza mafuta ya nini? Kama maguta ma yellow mangĩkĩrwo yanaweza wekwa kwa mtungi.
Hii siyo ya yellow. Hii siyo ya yellow alikuwa anakula. Alikuwa ile ambaye, Bwana asifiwe. Wale walikuwa wanamuona kama ni maskini, akawaambia I'm selling salad oil, na akaandika jina yake katika jina la Yesu. Akaanza biashara hapo hapo. Hata wewe utaanza biashara hata kama una kitu. In Jesus mighty name. Prosperity, gũthiĩ na mbere na gũtonga gũgĩũka nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe wĩna maguta kwarĩria mũndũ ũtarĩ. Pokea katika jina la Yesu. Receive it in Jesus mighty name. Hallelujah. Kwa hivyo mafuta inaweza fanya wewe uwe na upako katika jina la Yesu. Hallelujah. Verse 37 ndio tunamaliza nayo. Verse wonderful work of anointing. Ama tusome verse 41. Verse 41. Hiyo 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 Second Kings. Mstari wa 41. Tutafugia hapo siku ya leo. And Elisha came again to Gilgal, and there was death in the land. And the son of the prophet was sitting before him, and said unto his servant, Set a great pot, and see the pottage for the son of the prophet. Elisha akafika Gilgali, na kulikuwa na njaa katika nchi. Na hao wana wa nabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akawaambia mtumishi wake, tereka sufuria kubwa uwapikie wa nabii. Watoto wa nabii walikuwa wanakula kutoka kwa Elisha. Hawakuwa wanatafuta chakula yao. Na mmoja wao akaenda nje kondeni kuchuna mboga. Akaona mtango mwitu, akayachuna mtango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akapasua pasua sufuriani, kwa maana hakuyajua. Mmoja akaenda kutafuta nyeni. Na alipoenda, kwa sababu yeye ameokoka juzi juzi. Ni vizuri kusamehe wale watu wameokoka juzi juzi ukiona wanafanya kitu. Alikuwa ameokoka juzi juzi. So hata alikuja akiwa amejaza kwa nguo. Siragia tuteithĩtie mũno. Alikuwa nadhani ametusaidia kama manabii. Akakuja, hakuwa anazijua. Akakuja akaweka kwa sufuria. That's what the Bible is saying. Lakini ni wakati wa njaa. Ni wakati mtu haulizi ni nini anakula. Hata chakula kupatikana ni Elisha tu na muujiza. Bwana asifiwe. Basi walipopakuliwa hao watu ili wale, ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kukula. Kumbe ilikuwa poison. Kuna vitu hazikulagwi. Bwana asifiwe. Walipowekewa kila mtu ugali wake, wacha nieleze na ugali ndio unaelewa. Walipojaribu sukuma, wakasikia hii sio sukuma. Onoko atwira ni terere, ũyũ ti terere. Hata kama unatuambia hii ni managu, hii nimekataa. Bwana asifiwe. Unaelewa vile nasema? Lakini ni mtu mzuri alikuwa anatujaribu kutusaidia. Lakini ameleta kifo. Wakasema wao wenyewe, mtu wa Mungu, kuna mauti sufuriani. So kuna mtu angestahili kukufa. Poisoning. Na gĩthũngũ ĩtagwo food poisoning. Bwana asifiwe. But he said, lakini akasema, leteni unga. Koguo ni kwari na ngima. Akamwambia leteni unga. Naye akatupa ndani ya sufuria akasema, wapakulie watu ili wale. Wale wala hakikuwemo kitu kibaya sufuriani. Haleluya. Elisha alilisha watu 100. Ni thuburia ĩrĩa nene ĩrugagwo gũkũ. Ni sufuria ile kubwa ndio nataka tuombe sasa. Ile inaitwa roreja. Chakula imeachwa pale. Wale wa catering wamekuja kwa church. Mtu amepitia pale, ameweka sumu. Watu tunapopakuliwa tunasikia chakula iko na sumu. Elisha alifanya nini? Aliwaambia okorwo gwĩ kĩndũ tũtangĩka kwa mwathani Nĩ gũte irio onako cina kĩ anointing yoka ndũrĩ kĩndũ ũgate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hata kama iko na sumu, anointing iko na uwezo wa kuneutralize sumu katika maisha yako. In Jesus' mighty name. Wewe ulileta kwa nia mzuri ama kwa nia baya? Akasema leteni unga, lakini kwa kawaida unga haiwezi toa poison, lakini kwa mtu wa Mungu ambaye ametua mafuta akaweka unga, alafu akaongea neno akasema kuleni sasa, hakuna kifo. The agent ama mafuta ama anointing, kile kitu ambayo number 4 inafanya, it is able to eradicate death in your life. Inaweza ondoa kifo katika maisha yako. Receive it in Jesus' mighty name. Ikiwa kuna kitu itatuondolea kifo katika maisha yetu, kwa maana wale watu ambao tuko na wao sio lazima watupende. Yesu aliwaambia hata mkipatiwa sumu, mkikunywa sumu haitawadhuru. Kwa maana alijua kuna watu ambao wako na mipango mibaya. Elisha akawaambia sasa kuleni, nimeweka unga mimi mwenyewe. Akasema hakuna kifo. Leo nataka kukutabiria katika jina la Yesu. Mahali popote kuna kifo katika jamii yako, kimeondolewa katika jina la Yesu. No more death in the name of Jesus Christ. No more death of your children in the name of Jesus Christ. No more death of your spouse in Jesus' mighty name. We cancel every death in the mighty name of Jesus Christ. Elisha akasema mnastahili kukula, kesho yake mkiwa 100 muamke mkiwa mmekufa. Lakini sasa nimenena na nimenena uzima. I speak life in the mighty name of Jesus Christ. Mkazi ya mtu ambaye ametiwa mafuta ni kuongea uhai katika maisha yako. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Kazi yake ni kunena, na anasema unadhani kuna kifo, lakini mimi mtumishi nimenena hakuna kifo tena katika jina la Yesu. Wanaweza kuwa wanazurura huku kila saa wakijaribu kuua, lakini nataka nikutangazie, you are not a candidate of murder in the mighty name of Jesus Christ. You are not a candidate of death in the mighty name of Jesus Christ. You will not die before your time in the mighty name of Jesus Christ. Akatangaza akasema hakuna kifo katika chakula, na mimi natangaza hakuna kifo katika nyumba yako in the mighty name of Jesus Christ. Hata ukienda kwa barabara hakuna kifo katika jina la Yesu. Gari lolote ambayo utapanda, natangaza hakuna kifo katika hilo gari katika jina la Yesu Kristo. Na ukiwa kwa nyumba yako, natangaza hakuna kifo in the mighty name of Jesus Christ. Akawaambia hakuna kutupa. Hata wewe hakuna kuhama kwa hiyo plot. Hakuna kuhamisha watoto kwa hiyo shule. Hakuna kuhama katika hiyo biashara. Pale pale ambapo uko, nataka nitangaze neno la Bwana. Kule hakuna kifo katika jina la Yesu Kristo. No death in the mighty name of Jesus Christ. Wonderful work of anointing. Anawaangalia tu anasema hamtakufa. Naamini kuna watu walificha hiyo chakula, wakajifanya wanaenda nje, makiuga niĩ nĩ njũĩ, si ndoge nĩ ndoge. Wakaenda wakatupa nje, wakarudi na sahani ikiwa haina kitu. Niĩ ndingĩgeria. Na naamini hawa watu ndio waliamka mapema, hata kama haobaki siku zile zingine. Walisema saa 10 wamesikia sauti na nataka kuomba ili waende waangalie kama kuna mtu amekufa. Na makora mundu akomete athamĩtie kanua arutĩte rũrĩmĩ, makaiga igũ ndĩrakwĩrire irio ici mũnabii ndarekĩte ũndũ. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu, watu 100 walikula na hakuna mtu alikufa. Familia yako haijafikisha watu 100. So ikiwa ilitendeka kwa watu 100, je, watu 7 ni nini? There is more power even for 7 people in the mighty name of Jesus Christ. Ikiwa watu 100 walihifadhiwa, je, wewe na watoto wako, you are so small and so few. Bwana asifiwe sana. Ilifanya kwa watu 100, hata kwa jamii yangu na yako itafanya. Ilifanya kwa watu 100, kwa watoto wetu itafanya katika jina la Yesu. Akatangaza hakuna kifo. So tunatangaza siku ya leo 2021 hakuna kifo. In the mighty name of Jesus Christ. We declare in 2021 there is no death. In the mighty name of Jesus Christ. Hakuna mtu ataambiwa amekula kitu na imemdhuru. We declare there is no death in the mighty name of Jesus Christ. Kwa hivyo mtu wa mafuta wa Bwana ama anointing iko na kazi Ya kuondoa kifo katika maisha yako. Tulisema namba 1, iko na kazi ya kuondoa wale wanataka kukudhuru katika jina la Yesu Kristo. Namba 2 tukasema iko na uwezo wa kuongeza kile ambacho hakijapatikana katika jina la Yesu Kristo. Iko na uwezo wa kuprosper maisha yako in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Elisha akawaambia hakuna kifo. Kaambia mama, enda uuze. Kuna maneno inanenwa siku ya leo, na hiyo maneno ndio itabadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Unaweza kaa pale ukistruggle, unajaribu, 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 lakini kile kimebaki neno la unabii na njia zako zifunguke in Jesus mighty name. So nilikuwa nakuonyesha nini? Kuna mtu amewekwa na Mungu kwa ajili yako, na hutahiri kuwa unajisumbua sana. Unastahili tu kusikiza maneno ambayo imetoka kwa Mungu, sio kwake, kwa Mungu. Kwa maana Elisha na Elijah walikuwa wananena maneno kutoka kwa Mungu juu ya hao watu. Ndio Israeli walitolewa Misri na nabii na wakahifadhiwa na nabii katika jangwa. You yourself uko na bahati ama umebarikiwa. God has given you somebody to speak in your life. Bwana asifiwe. Usichukue hiyo chance kuwa bure. Hiyo ni chance kubwa na hiyo ni nafasi kubwa kupata mtu ambaye atanena katika maisha yako na amepatiwa mamlaka na Mungu. Mi kama ni mimi, napenda wale watu ambao nimetumiwa na wananena katika maisha yangu. I always listen to them. Bwana asifiwe. Kwa maana neno moja lake linabadilisha maisha yangu. So sisi wote Mungu anatutafuta kwa maana ametupatia mtu na ametupatia upako ili ukaweze kubadilisha mambo katika maisha yetu. Ni nini hii inakusumbua siku ya leo? There is power in the anointing to do everything you need in the mighty name of Jesus Christ. Kwa nini? Katika hali ya kiroho, ili mambo yaonekane kwa mwili, lazima itendeke kwa kiroho, and that's the work of the anointing. Kazi ya anointing ni kuchukua kitu ambacho kiko kwa kiroho na inakileta kwa kimwili ndio kionekane. Mtumishi wa Elisha akaamka siku moja akaona watu wengi wamezingira wao, watu wengi sana wakiwa na farasi na vitu za vita. Akaenda akamwambia mtumishi Elisha, akamwambia watu wamejaa nje. Akamwambia usijali, akamuombea. Alipofunguka macho akaona kuna jeshi kubwa liko angani ambalo limezingira mtu ambaye anaitwa Elisha. Elisha akamwambia usijali, wale ambao wako pande yetu ni wengi kuliko wale ambao wako pande yao. Nataka nikuambie, kila wakati wale ambao wako pande yako wanakuanga wengi, wako hapo ili wakupiganie, and they are always many and they are always more than your enemy. Ni nini mbaya na wewe? Macho yako haifunguki ili uone yale ambayo yako, wale ambao wako kwa upande wako ni wengi kuliko wale ambao wako kinyume chako. Inamisha uso wako, mwambie Bwana siku ya leo umesikia neno. Ara mama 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 skiladiki maribe mama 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 maro rima kantala bareberebede boroboskaladaro rima kantarabara baribamaba meke beredeskolodoskaladaro zamari barababa rima maskuntokorodo baramarabaraba mikoroboroboroboda bama mamaskala bila marabarababa. Kuna maneno yako, kuna ushindi wako, kuna maneno yako siku ya leo, kuna maneno yako, vita sio zako, kuna maneno yako ya kuondoa kifo katika familia yako, kuna maneno yako ya kumultiply kile ambacho kiko, kile kidogo ambacho kiko, kama mafuta ya yule mama ambaye ilibadilishwa, hakuwa na chochote, lakini kwa maneno ya nabii akabadilishwa na akakuwa muuzaji wa mafuta na akaondolewa tabu. Kuna maneno siku ya leo ya kuondoa tabu katika maisha yako. Kuna maneno siku ya leo ya kuondoa dhiki katika maisha yako. Kuna maneno siku ya leo rima mama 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 bika rima ramarebe raka rima rabababado rima mama maskaladera rumu rama ramababada kinto bolo boro boroba bika rima ramarebere.
Oh yes, Jesus, we worship you, Lord. We bless you.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana siku ya leo, Mwambie Bwana siku ya leo. Mwambie Bwana siku ya leo. Mwambie Bwana siku ya leo. Rama mama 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 rima raba rebe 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 rama mama skalanaska rimo rebo rebo rebaba rika rima rama raba. Mwambie uko hapa siku ya leo, umefika mwisho kama yule mama. Mwambie uko hapa siku ya leo, umeona makubwa siku ya leo na umeshindwa, utafanya nini? Mwambie uko hapa siku ya leo. Mwambie Bwana uko hapa. Mwambie uko hapa kama yule mama ambaye alienda kwa Elisha akamwambia mambo yangu imeharibika, watoto wangu wanachukuliwa. Mwambie Bwana, ni nini hiyo inachukuliwa na mapepo? Ni nini hiyo inachukuliwa na shetani? Ni nini hiyo inachukuliwa na shinda za jamii? Rama mama mama mama. Mwambie ni nini hiyo inakusumbua. Mama akajieleza rimakarabaraba. Jieleze mbele ya Bwana, jieleze mbele ya Bwana, jieleze mbele za Bwana. Roko kokorobo rima mama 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 riko robo raba ribara rima raba ribe rebeda kantari barama rebedo riko robo robo rebaya ziko robo rebe rebeda kandari barama rebeska rima mama mama mazo kana maribarabara. Tangaza mambo yote inawezekana. Karibarama reberebe. Hakuna kama yeye. Mwambie siku ya leo, hakuna kama yeye. Rama mama mama mama. Kuna maneno imezungumzwa leo, tangaza hiyo maneno ni yako. Tangaza hiyo maneno ni yako. Neno ambalo limesikia siku ya leo, tangaza ni lako. It is your word today. It is your word today. Rima shinga rama kantari baramarebe rikarimaramarebeda kanama masintoko rimaramarabaya. It is my word today, the one to change my life. Rakashima ribarabaya remerebereberebea tantari baramarebeskalada rama mama mama mama. Mwambie hilo neno ni lako, hilo neno ni lako kubadilisha maisha yako. Rima mama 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 riko rebe rebe rebera kantara baramarebedo kantari baramarebeza riko rebe rema rama raba raba ma rama mama mama skaladea zimoshim rebe rebera kantari baramarebere kantala barabarabara mikarabarabarabarabara rima rama raba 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 karima rabarebea yondo la mariba. Thank you, our Lord and our Savior. Oh, we bless you. We bless your holy name. We worship your holy name. We glorify your holy name. We honor your holy name. We magnify your holy name. You are mighty and you are worthy. No one like you, our Father. Ramba baba baba. Mwambie unahitaji usaidizi wake leo. Mwambie unahitaji msaada wake leo. Mwambie Bwana unahitaji msaada wake. You need the help of the Lord. You need the help of the Lord. We need the help of the Lord. You need the help of the Lord. Lord, we need your help today. Lord, we need your help today. Tunahitaji msaada wako kwa familia zetu, tunahitaji msaada kwa maisha yetu, tunahitaji msaada wako kila mahali. Tunahitaji Baba msaada wako, Baba yetu. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako. We need your help, our Lord. Rima mama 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 ramba bala baraba. Oh yes, we worship you, Lord. Rama mama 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 skaladada bere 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 kala mara bara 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 baba. Oh, shindala mara bara bara rama mama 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 skaladada. Wanaotafuta uhai wako wameshindwa siku ya leo. Kuna moto wa Bwana ambao unashuka. Wale wanatafuta watoto wako wanaangamizwa siku ya leo. Nguvu za mapepo na nguvu za giza zinatotafuta familia zetu. Rama mama mama mama. Sisi ni watu wa Mungu, tunaitisha moto kutoka mbinguni. Rima chanda la baraba. Chochote kinainukia watoto wako, chochote kinainukia maisha yako, tunaitisha moto kutoka mbinguni. The fire of the Holy Ghost, the fire of God, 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 the fire of God. You are consuming fire, Elohim. Rimakara barabara, remelebe borobona, rika ramaramaraba. Whatever is seeking my life may be defeated in the mighty name of Jesus. Rimarabarabarabara.
Baba, tunasema ni asante jioni hii njema. Asante kwa kuwa kuna neno umetuzungumzia Baba yetu. Tunatangaza all things are possible now. In the mighty name of Jesus Christ. Lote lilikuwa linatafuta sisi, siku ya leo mambo hiyo yote imefika mwisho. Mahali kulikuwa na kifo Baba yetu, tunatangaza uhai katika jina la Yesu. Mahali shetani alikuwa ameinuka, we declare life now in the mighty name of Jesus Christ. No death in our families, no death in our children, no death in the church of the Lord. We declare life now in the mighty name of Jesus Christ. Anything that brings death by ignorance, in the mighty name of Jesus Christ. Anything that comes by ignorance as the agent of death, I rebuke it now in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Every ignorance now that bring death, I rebuke that spirit now. In the mighty name of Jesus Christ. Roho ya kupuuza na roho ya kutojua ambayo inaletanga kifo katika maisha ya watu, tunatangaza haina nguvu na uwezo. In the mighty name of Jesus Christ. We pray for wisdom now. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, tunasema ni asante. Katika jina la Yesu Baba tumeamini. Amen. Kunaye anataka kuokoka hapa. Wacha tumuombee tunai. Wacha tumuombee as we close. Kuja tuombe na wewe juu ya wokovu. And God will bless you. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Oh, Oh, inaweza
Oh, mambo yote.
Inaweza damu
Mambo yote.
Oh, inaweza
Oh, mambo yote.
Inaweza damu
Mambo yote.
Sema nyumba yangu, Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, niokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kutoka leo na kukiri kama Yesu, kama Bwana wa maisha yangu, niokoe. Nimekataa shetani, nimekataa ushirikina, nitakufuata katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Acha tumuombe. Baba, katika jina la Yesu nakuja kwako.
Yes, Lord.
Tunaye amekiri ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi.
Oh, yes.
Tunaomba ukaandike jina lako katika kitabu cha uzima.
Oh, yes.
Tunaomba ya kale ikaishe sasa.
Yes.
Wacha apate mengine mapya.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
In Jesus' mighty name.
Anything that was against her life, by coming to Jesus now, let her become a new creation.
Oh, yes. Oh, yes. Amen.
We declare a new creation.
Oh, yes.
We declare a new soul.
Amen.
We declare a new spirit.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Jesus.
We rebuke every other spirit which was working in her life.
Oh, yes. Oh, yes.
From today, she's a new creation.
Oh, yes.
I rebuke curses.
Oh, yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
In Jesus' Oh, yes.
I rebuke premature death. Let her become a new creature.
Oh, yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
All the works of the enemy, I command them to come to an end.
Oh, yes. Jesus' mighty.
All the work of the enemy, I command them to come to an end.
Oh, yes. Oh, yes.
And I declare the work of the cross in the mighty name of Jesus Christ.
Oh, yes. In Jesus' mighty Oh, yes.
Let the work of the cross be evident in her life.
Oh, yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Oh, yes.
The work of the cross, let it be evident in her life.
Amen.
The work of the cross, engineered by the blood of Jesus, let her receive the right now.
Oh, yes. Oh, yes.
Receive the right now.
Oh, yes.
We command light in your life.
Amen.
We command light in your life.
Amen.
No more darkness. In the mighty name of Jesus Christ.
In Jesus' mighty name.
Navujavuja maaltar ya familia. All the family altars.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Oh, yes.
I destroy them. In the mighty name of Jesus Christ. All family altars, I destroy them.
Jesus' mighty Jesus' Oh, yes.
In the mighty name of Jesus Christ. I neutralize them by your confession today. You are a new creature.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Mahali popote ulikuwa unapaa kwa anga, katika anga ya kiroho, natangaza hiyo imefika mwisho kutoka leo. In the mighty name of Jesus Christ.
Oh, yes.
No more moving in your dream.
Jesus mighty.
No more flying in your dream.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
The work of witches and wizards. Tunatangaza sisi ni watu wa Mungu. We consume that work now. We consume the work of witchcraft.
Oh yes.
We consume the work of wizards.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Ilikuwa kuna mahali ulikuwa umefungwa, tumekufungua kama kanisa.
Oh yes.
Tumetangaza sasa uendelee. In the mighty name of Jesus Christ. May you become a testimony. Kama yule mama ambaye hakuwa na kitu, lakini akakuwa na mafuta ya kuuza.
Oh yes.
May you become a testimony.
Oh yes.
Because of receiving Jesus today, you are a testimony. In Jesus' name we pray and believe.
Amen.
Amen. God bless you. God bless you. Kuna mtu anasikia amefika mwisho kama huyo mama na anataka maombi. Amefika mwisho. Araiga ta mutumia ucio nĩngũtahwo. Nasikia nitatapwo. Nikutapwo. Nitatahwo. Nasikia nimefika mwisho. Kama I pray with you. Hii ni anointing prayer ya kuchange mambo. Sitaki kila mtu nasema yule anasikia oh, kama yule mama. Kama Elisha angekuwa ungeenda. Ilikuwa ikiwa umesema hivyo. Kama Elisha angekuwa leo ningethire adwe mwendia wa maguta. Kama I pray with you, that is your word. And your life will never be the same again. Nataka mtu amefika mwisho, sio kila mtu. Najua kuna mtu anakuaga na shida na hajafika mwisho. Araigua mathina mau, they are okay. I don't have problem. Hallelujah. Mwambie Bwana ni asante kwa ibada ya siku ya leo.
Jesus.
Mwambie hakuna Mungu kama yeye.
Like you.
Maisha yetu imebadilishwa.
Oh yes.
Wewe ni Mungu.
Tumeenda another level.
Oh yes.
Hakuna kama wewe Yesu.
Kuna neno limenenwa katika maisha yetu.
Hakuna
We thank you,
Neno
kama wewe
Father.
hilo liko na uhai.
Jehova. Thank you for taking us the next
Glorify you, King of
Neno hilo liko na nguvu.
level, oh Lord.
There is no one like you, King of glory.
Neno hilo liko na uwezo.
We thank you
Unasema
Linaweza
for changing us,
with you.
kutubadilisha.
Thank you for changing
King of glory.
Linaweza kutufanya kitu
us, oh
Father, Lord, you have proved that there is power in
kingine. Amini, mwambie unaamini hilo neno.
Worship it.
anointing, O King of glory.
Hilo neno ni lako.
I believe that anointing will change my life, O King of glory.
Linaweza kukubadilisha. Lina uwezo na nguvu.
I believe that anointing will change my life, of glory.
Rama mama mama maska. Rima raba rebe rebera.
I believe that anointing for my life, O King of mighty name of Jesus.
Kantari barama rebesko. Rima rama raba rabara. Baba, tunasema ni asante kwa neno la siku ya leo. Liko na nguvu na uwezo katika maisha yetu.
Oh yes.
Oh,
Tunatangaza hilo neno liwe activated in our lives.
Oh yes.
Hilo neno lifanye kazi katika maisha yetu.
Yes, Jesus.
oh yes.
Wale wanasikia kufika mwisho, hilo neno liwaongoze kutoka sasa.
Oh yes. Oh yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
In Jesus.
Wale wameshindwa watafanya nini? Hilo neno liwe na mazao katika maisha yao.
Oh yes.
Naombea wale ambao walikuwa wanachekelewa. Baba, uwabadilishe katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Thank you, our Father and our Lord.
Oh yes.
Nyosha mkono wako. Nabariki watu wako wakiondoka. They are covered by the blood of Jesus.
Oh yes.
They are protected by the blood.
Oh yes.
I declare no death in their lives.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
In Jesus' mighty name.
No death in their families.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Yes, Jesus.
I rebuke premature death.
Oh yes.
I rebuke sudden sickness.
Oh yes.
I rebuke the spirit of fire.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
In Jesus' mighty name.
You are protected by the blood of Jesus.
Amen.
Go and enjoy favor.
Amen.
Go and enjoy miracles.
Amen.
Ikiwa kuna mambo ulikuwa umebeba kutoka January, I declare in this third day of this fourth day of the month, may you have a new chapter now.
Oh yes. Oh yes.
No carryover from January.
Amen.
No brought forward from January.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
In Jesus.
Wale wako hapa ambao wako na madeni, Baba naomba yale madeni ya January ambao hawajalipa, I pray a miracle now. Receive your money now.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
As a prophet I declare, receive the grace and the wisdom to pay.
Oh yes. Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Jesus' name.
Asante kwa baraka yako siku ya leo. Katika jina la Yesu Baba tumeamini.
Amen.
Toa sadaka yako. Baba, tunabariki sadaka ya siku ya leo. Tunaomba ukatubariki na tunapopeana tatupokea mara 60, mara 30 na mara 100. Na mikono yetu itaishi kupatiana katika jina la Yesu Baba tumeamini.
Amen.
So upatiane. Kesho tunaomba. Last month hatukuomba. So kesho tunaomba kutoka saa 5 mpaka saa 11. So come early ukiwa umejiandaa kuomba, and God will bless you. So it's a fasting ni ile tunaenda mpaka the next day. So tunakutana kesho.